Falhan, kama mchambuzi umeutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, kwa maana kwamba Yanga wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huu. Mimi nataka kuzungumza na wewe kama mchambuzi kutokana na red card ya mapema sana ambayo mashabiki wengi wa Yanga wanailalamikia. Wewe kama mchambuzi kwa upande wako, tupe tafsiri ya ile red kama ilikuwa ni sahihi ama chochote kile ambacho unaweza kukizungumza kama mchambuzi kwa namna ambavyo maamuzi ya mwamuzi ama maamuzi ya refari yalifanyika.
Baada ya kurejea, nafikiri marejeo ya video inaonekana ni clear red card kutokana na kwamba ni denial of goal scoring opportunity, kwa maana ya Nasor Saaduni alikuwa mbele ya Ibra Bacca, Baka ndo aliyemvuta Saaduni. Mazingira yalivyo katika eneo lile, contextual, it was clear, ilikuwa ni clear red card, na watu wanatafsiri tofauti kuwa last man. Tafsiri ya last man ndo ambayo imewachanganya watu wengi sana. Kitazama kwa ile pale ni denial of goal scoring opportunity. Inategemea, unaweza kama mpo wawili hapo, mtu anataka kupiga mpira, defenders wawili, yuko striker pale. Lakini katika eneo ambalo mtu ana uwezo wa kufunga, ukimchezea ile foul lazima iwe red card kwa sababu umedeny opportunity ya mtu kuweza kufunga. So ilikuwa ni clear.
Sawa, mimi naongelea zaidi matukio ambayo ndio trending mtandaoni kwa sasa. Tunaona watu wengi sana wanayalalamikia. Tukio lingine ni namna ambavyo watu wanaongelea wachezaji wa Azam FC walivyokuwa wakidondoka. Unadhani ni game plan ya wachezaji wa Azam ama ni kweli kilichokuwa kinatokea uwanjani ndicho ambacho kilikuwa kinawakuta?
Sio game plan, nafikiri ni intensity ya mchezo kaka. Intensity ilikuwa ni physical game, brain game, na kasi ilikuwa ya ajabu sana. So kuna wakati wa kuchoka. Young Africans hawakupaki basi, walikuwa wanacheza mpira na Azam game hata aliyokufa 4 na Yanga ilitokana na upepo kukata. Kwa hiyo game leo ilikuwa ni mwendo ule ule kwamba intensity ilikuwa kubwa. Kwa kuchoka ni lazima, kudondoka ni lazima, lakini wakati mwingine ni game plan, kwa maana ya kwamba unajaribu kupunguza kasi ya mashambulizi kwa sababu unacheza dhidi ya Yanga. Unajua kuna kucheza mechi na kucheza dhidi ya Yanga. Ndio kitu ambacho ni kikubwa sana. So nafikiri ilikuwa ni approach nzuri ya kuhakikisha kwamba unapunguza mashambulizi ya Yanga kudelay muda ili waanze upya. Kadri mechi inavyoanza wanaanza upya.
Sawa, maswali yangu mawili ya mwisho. Sabu ama rotation aliyofanya mwalimu Miguel Gamondi siku ya leo huenda imechangia yeye kupoteza hii game, na tunaona maamuzi ya kumtoa Aziz Ki, Clatous Chama na kuwaingiza Pacome pamoja na Mzize. Kwa upande wako unadhani yalikuwa sahihi kama kwa mbinu na namna ambavyo mchezo ulikuwa?
Yeah, of course maamuzi ya kumtoa Clatous nafikiri hayakuwa sahihi. Nadhani alipaswa kubaki, angemtoa Stephen Aziz Ki kwa sababu Aziz hakuwa na game nzuri. Clatous alikuwa na game nzuri na angecheza na Pacome nafikiri ingekuwa a proper game. Lakini mwalimu ndo anajua zaidi kwa kile ambacho anahitaji kukiimplement, lakini baadaye iliweza kubackfire, ibidi atoke Stephen Aziz Ki. Kwa timu ikabaki na creator mmoja Pacome peke yake. Suppose kwamba Clatous angebaki, maana yake kwamba timu ingekuwa na balance, ingekuwa na creators wawili, ingekuwa ni game nzuri zaidi.
Sawa, swali langu la mwisho, namna ambavyo ligi imeendelea tumeona waamuzi wakilalamikiwa sana, lakini nyinyi kama wachambuzi tena ambao mpo kwenye media kubwa, sauti zenu zinafanya wao pia kuwasikiliza na kuna namna labda anaweza akajirekebisha, lakini pia wahusika kwa maana ya kwamba wanaowasimamia marefari wanawasikiliza kutokana na vile ambavyo mnakosoa. Umeutazama mchezo, mwamuzi wa leo kwa upande wako unaweza ukamzungumzia vipi? Labda niishie hapo.
Ahmed Arajiga nafikiri ndio mwamuzi bora tuliokuwa naye kwenye ligi yetu. A proper ref, amefanya kazi nzuri sana. To me sina ambacho naona amekikosea. A good game, makosa ya kawaida sana ya kibinadamu, lakini big occasions zote ameweza kurespond kwa usahihi na amefanya maamuzi sahihi sana. Yeah, so it was a good game na good officiating kutoka kwake. So kuna wakati pia lazima kutazama game ilivyo, lakini to me game plan yake ilikuwa ni nzuri. Tu ni kwamba Azam alikuwa sharp kwenye transition, sharp kwenye maamuzi, Na Adolf Mtasingwa had a proper game siku ya leo, Pascal Msindo proper game. Faisal Salum wengi hawawezi kumzungumzia kwa sababu tu hajafunga na kuassist, lakini hata ile red card ilitokana na namna ambavyo yeye aliweza kufaulu kwenye transition, a proper pass, objective game ikawafanya Azam waweze kupata matokeo. So Gamondi alibaki kwenye game plan yake na ni kitu sahihi, kufa na falsafa zako, kufa na kile ambacho nakiamini.
Baada ya Young Africans kupoteza mchezo huu wa leo, kuna namna inaamsha tena hali kwa mnyama Simba, inaamsha hali kwa mnyama Simba kuendelea kupambana akijua kwamba karibia anamkuta Young Africans.
Yeah, of course, bado game ligi ni ngumu. Ligi ni open, very open. Kwa nini Simba peke yake? Hata Azam naye yupo kwenye run nzuri sana. Azam yupo kwenye run nzuri, Simba yupo kwenye run nzuri, Singida Big Stars, Black Stars wapo kwenye run nzuri, Young Africans pia kwa mara ya kwanza kwenye ligi yetu baada ya michezo 8 karibia 9 tunapata timu zaidi ya 4 ambazo zote unaziona ni top teams. Yaani utataja Azam, utataja Yanga, utataja Simba, utataja Singida Black Stars, utataja Fountain Gate. 5 zote zinaonesha quality kubwa. So mbio za ubingwa ziko wazi kwa timu zote. Ni mapema sana kuanza kuzungumzia ubingwa.